Yeah, it's good. It's okay.
Geto kipo unajisahau mwanangu. Akia Mungu mimi nakuchana unajisahau mwanangu wewe. Umeona? Alafu shaongea hili jambo hilo unajisahau dogo. Yaani madamu umeona? Kuna msemo mmoja unasema hivi, mbwa ukimzoesha sana kwa hadi msikitini ndio huyu dogo. Huyu dogo ukiendelea kumzoesha hivi atakuzoea madamu, mimi nakwambia kweli yani.
Thank you.
Wewe bwana mikono nayo na macho haya, chupa hiyo glasi hiyo mimi na mwenyewe. Usifanye kama mimi ndo nini vile. Madamu unamwendekeza mtoto huyu.
No, it's okay, it's okay.
Oh, unajifanya kama nini vile. Ah, shika hii.
No.
Ah, madamu shika hii nipe mimi bwana.
Usijali bwana. Just for you. Anyway, nataka tu enjoy for the day.
Hebu kwenda huko. Na ugonge vizuri ukivunja na kata mshahara. Namwambia bosi akata mshahara ukivunja hiyo. Alafu hizi silande mwingine unaacha kule, sawa, usiingie silanda. Na ukilewa kwanza kufanya mambo ya kijinga hapa, nataka bosi aje kunamika sifanye kazi zangu vizuri. Usinidekeze huyu mtoto huyu. Jinga ni.
Toka dadi alimleta ni mapepe mno.
Yeah, it's okay, I understand.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Melissa. Melissa, hebu jaribu kunisikiliza basi. Mimi siwezi kufanya upumbavu kama huu. Kwani unashindwa kunielewa lakini? Eh?
Nimechoka Mark. Acha nikaanze maisha yangu upya. Nimevumilia mengi sana. Nilikwambia toka mwanzo mamako anihitaji. Hukutaka kunisikia. Nimeshavumilia mengi na nimechoka, lakini hili siwezi.
Melissa, hivi ni kweli mimi naweza nikafanya kitu kama hiki na unaamini? Melissa, please. Jaribu kunielewa. Please, Melissa. Melissa.